Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu sababu anatupa neema na muda huu wa kuweza kuonekana tena mbele zake, sababu kuna wengi ambao wanatamani waonekane na shindikana. Kuna wale ambao wangetamani waangalie hata kutizama tu inashindikana, kusikia haviwezekane tena, kushusha mgulu kukitanda haviwezekane tena, kuangalia tu kufungula macho haviwezekane tena. Lakini kama sisi tunakuwa na muda wa kusema, kuongea ama kuzungumza, haiko kawaida. Na ndio maana bengine banakuwa banashukuru Mungu, kulala na kuamka sio mapenzi yetu, lakini ni mapenzi ya Mungu. Mungu wetu ashukuriwe sana. Acha tushukuru Mungu mbele, tukumbushane tena kadogo kwa ajili ya maneno ya Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba yetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Asante kwa neema, kwa upendo na kwa uzuri wako. Asante kutujali na kutuongezea hii siku ambayo Bwana ni ya nyongezo katika maisha yetu. Jina lako libarikiwe. Muda na saa nzuri kama hii Baba, tunapotaka kukumbushana na wapendwa wa msalaba, acha Bwana uwe pamoja nasi kuwa msaidizi na kutupigania na kutushindania kila ujanja wote wa Ibilisi. Acha Roho Mtakatifu awe kwetu kama vile kiongozi na msaidizi. Asante rafiki, maana uko pamoja nasi, tunakuamini na tunaamini kazi yako ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunataka kuongelea neno kidogo linalosema Mkristo kujitegemea. Mkristo ambaye anajitegemea. Kujitegemea katika Ukristo ukiwa wewe peke yako, wewe peke, wewe binafsi, unakuwa mtu mwenye unajitegemea katika Bukristu, katika safari ya kwenda mbingu, bila kuangalia kushoto, bila kuangalia kuume, bila kuangalia mbele, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia chini wala juu. Unaikala, unasimama imara wewe peke ukijitegemea. Mungu akubariki sana. Tunasoma katika kitabu cha Habakuki sura 2, Habakuki mstari wa kwanza. Habakuki anasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyo jibu katika habari ya kulalamika. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Sababu gani tunasoma hii maneno ya Habakuki? Tunasoma hii Habakuki sababu hizi siku habari ya kujitegemea, habari ya kusimama imara ya Mkristo binafsi ni kama vile haiko. Angalia Wakristo wengi ambao tuko nao hizi siku. Milango ya manyumba zilifungwa, juu siwezi sema milango ya kanisa imefungwa. Mlango wa kanisa la Yesu Kristo ambao Yesu alikufa kwa ajili yake haliwezi likafungwa. Milango ya kanisa la Yesu Kristo ambalo amemwanga damu kwa ajili yake, akapigwa mkuki kwa ajili yake, akateseka, haliwezi likafungwe. Na lile kanisa ni mimi na